Ingia katika sehemu yetu ya pili ya stori yetu Mwanaisha. Tunaanza pale tulipoishia. Pumzika kwa amani Mwanaisha, haki yako itapatikana. Niliongea maneno yale kimoyomoyo na baada ya hapo tukaanza kuondoka kurudi kijijini. Tulifika nyumbani kwa mzee Miraji. Watu walikuwa washapungua sana baada ya mazishi, kila mmoja alirudi nyumbani kwake na pale ilibaki familia ya mzee Miraji na ndugu zao wa karibu tu. Nikaomba nikutane na mama Mwanaisha ili nikampe pole. Nilipelekwa chumba alichokuwepo na kumkuta akiwa analia sana. Mama Mwanaisha sauti ilimkauka na alikuwa analia bila hata kutoa sauti. Machozi tu ndio yalikuwa yanambubujika machoni kwake na kumlowesha uso mzima. Nilivyomwona nilimwonea huruma sana na nilishindwa kujizuia na kujikuta na mimi machozi yananitoka. Mama Mwanaisha akawa ananiambia kwa sauti ya chini sana kuwa binti yake kafa kifo cha kikatili sana. Wamemuua kikatili sana. Sijui Mwanaisha aliwakosea nini mpaka kumuua kwa maumivu makali namna ile. Alivyokuwa anasema vile mama Mwanaisha, mimi nikawa naisikia ile sauti ya Mwanaisha kichwani kwangu ikiomba msaada. Basi nilijikuta nalia sana mpaka nashindwa kujizuia kulia. Nilikuwa nalia mno na kuona bora nitoke chumbani kwa watu na niondoke, maana nilikuwa nazidi kujisikia maumivu makali sana ninavyokuwa karibu na mama yake Mwanaisha. Siku mbili zikapita tangu Mwanaisha azikwe. Nilikuwa nipo nyumbani kwetu tu na nilikuwa nipo chumbani kwangu muda mwingi. Hata kujichanganya na wanaume wenzangu nilikuwa sifanyi hivyo. Sikuwa najisikia vizuri, nilikuwa najisikia vibaya sana na ndio maana nilikuwa nakaa zangu ndani tu. Sikutaka kujichanganya na watu alafu nikaongea vitu visivyoeleweka na wakaniona nimechanganyikiwa. Jioni ya siku ile ya pili nyumbani alikuja rafiki yangu Tom kunitembelea, kwani alikuwa anajua nimekuja, lakini alishangaa hanioni nikitembea mtaani. Tulipiga stori sana na tukala chakula cha usiku pamoja, na baada ya hapo nikamsindikiza akaondoka zake na mimi nikarudi nyumbani. Asubuhi ya siku iliyofuata kuliamka na taarifa za kuuliwa kijana mmoja wa hapo kijijini kwetu ambaye alikuwa anaitwa Omari. Huyu alikutwa nje ya nyumba yake akiwa amevunjwa shingo yake. Omari alikuwa anaishi peke yake, alikuwa na mwanamke wake, wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini walikuwa hawaishi wote, walikuwa wanaibana ibana tu siku moja moja, maana mahusiano yao yalikuwa hayajulikani na wazazi wao. Kwa hiyo siku ile mpaka umauti unamfika nyumbani kwake alikuwa yupo peke yake. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani sana kumpata muuaji. Kijijini kwetu kulizizima. Watu walikuwa hawaelewi nini kinachoendelea. Juzi tu tumetoka kumzika Mwanaisha, alafu leo tena Omari anatutoka. Ilikuwa ni hali ya hatari sana. Uchunguzi ulifanyika kwenye mwili wa Omari na ilibainika alikuwa kanyongwa tu na wala hajafanyiwa kitu kingine chochote kile. Basi polisi wakatoa ruhusa ya kwenda kumzika Omari, huku wao polisi wakiendelea na uchunguzi wao wa kumsaka muuaji wa Omari pamoja na Mwanaisha. Siku iliyofuata asubuhi kulikucha na tuliamka na kuendelea na mambo yetu ya hapa na pale. Baadaye muda wa saa 4 asubuhi tulipata taarifa kuwa Fikiri, kijana wa kijijini hapo, amekutwa porini akiwa amenyongwa kwa kuvunjwa shingo. Wanakijiji tulistaajabu sana na kuona hii ishakuwa hatari sasa. Usiku wa jana watu wa karibu wa Fikiri walisema kuwa Fikiri alikuwa amelala kwenye matanga nyumbani kwao Omari. Alikuwa amelala nje pamoja na wenzie. Walionekana walikuwa wanapiga stori za hapa na pale huku wakiwa wanaotea moto, na baadaye kila mmoja akaenda kulala zake kwenye mkeka. Na ulivyofika usiku mkubwa sana, kila mmoja alikuwa ameshalala. Kulikucha asubuhi na watu walikuwa wanaendelea na kazi za pale msibani. Hawakumuona Fikiri, ila hawakuwa na wasiwasi, kwani walikuwa wanajua huenda itakuwa karudi nyumbani kwake mara moja, na hakuna mtu aliyetilia maanani kumtafuta hivyo, kwa sababu walikuwa wanajua kuwa yupo tu, hata kama hayupo msibani basi yupo nyumbani kwake. Sasa ilivyofika saa 4 asubuhi, baadhi ya wanaume walienda porini kutafuta kuni za kuongezea kupikia pale msibani, na wakiwa huko ndio kuna baadhi ya watu wakauona mwili wa Fikiri ukiwa hauna uhai tena na kuanza kutoa taarifa. Kusema kweli ilikuwa ni hali ya hatari sana. Wanakijiji walianza kuogopa, hata polisi wenyewe walipagawa, maana kijiji kama kilikuwa kimetembelewa na malaika wa umauti. Yaani kama Israeli alikuwa akahamishiwa kikazi kijijini kwetu, maana kazi alikuwa anaifanya vizuri sana. Mwili wa Fikiri ulichukuliwa na kupelekwa hospitali, uchunguzi ukafanyika na kuonekana kauliwa tu na wala hajafanyiwa kitu kingine chochote kile. Mwili wa Fikiri ukiwa unaendelea na uchunguzi hospitali, huku kijijini kulikuwa na mjadala mkubwa sana kuwa nani mhusika wa mauaji haya. Kijijini kwetu hakukuwa na mgeni yeyote yule ambaye huenda labda tungemuhisi ndio yeye. Watu wote ndio sie sie wa siku zote. Ingekuwa hawa marehemu wanakufa Kwa kung'atwa mahali fulani tungesema labda mnyama mkali kavamia kijijini kwetu, labda simba ama chui au wengineo wanaokula nyama, na tungeingia porini kumsaka huyo mnyama na kumuua ili tatizo liishe. Lakini hawa watu wanakufa kwa kunyongwa. Sasa simba anaweza kumnyonga binadamu? Jibu hapana. Ina maana anaifanya yote haya ni binadamu, yaani binadamu anamuua binadamu mwenzie. Sasa huyo binadamu anayeua binadamu mwenzie ni nani? Hapo ndio kulikuwa kuna swali. Familia karibia zote pale kijijini walikuwa wanawalinda watu wa familia zao ili wasipatwe na dhoruba hilo. Hata vijana wakubwa walikuwa wanazuiwa kutoka kwenda kuzurura. Wazazi wao walikuwa wanawazuia, maana walikuwa wanaogopa sana. Mimi kwa upande wangu, wazazi wangu walikuwa wanataka niondoke nirudi mjini, maana hali ya kijijini ilikuwa ni mbaya sana. Tena walitaka kunisindikiza mpaka stendi ya mabasi wao wenyewe wahakikishe nimepanda gari na wao ndio warudi kijijini. Mimi nilijisikia kucheka kidogo, maana hao watu wenyewe wanaotaka kunilinda mimi, wao wenyewe vikongwe hatari, lakini wanataka kunilinda mimi, kijana mwenye nguvu zangu. Nikabaki kucheka tu, ila wazazi wangu walikuwa serious sana, wanataka niondoke haraka iwezekanavyo. Wanataka niondoke haraka iwezekanavyo, nirudi mjini. Ila mimi nilikataa na kuwaambia siwezi kuondoka mpaka nimzike Fikiri. Nikishazika ndio nitaondoka zangu. Basi wakanielewa na kunitaka baada ya kumaliza mazishi tu basi niondoke zangu. Siku iliyofuata ndugu wa Fikiri walikabidhiwa mwili wake kwa ajili ya mazishi, kwani walikuwa washamaliza uchunguzi wao.